Tuko naye Benjamin Asukile ambaye yeye ndiye alikuwa akiunda ile combine ya Mbeya All Stars pamoja na wachezaji wenzake. Benja, vipo vipi?
Safi kabisa kaka, safi kabisa.
Shwari kabisa. Uko sawa sawa?
Niko sawa sawa.
Nyumbani imeletwa nyumbani na tunaweza tukasema mmeitendea haki kwa kuwakaribisha Mwamnyeto pamoja na Mauya ambayo inaunda Mwamnyeto Foundation.
Yeah. Yeah, of course.
Mchezo wa mechi hapa mmepoteza 2-1.
Yeah.
Tuanzie hapa kwanza.
Yeah.
Mechi ilikuwa namna gani, lakini pia tamasha na event hiyo kwa ujumla umeionaje?
Ya, mechi ilikuwa nzuri na tamasha kusema kweli kwa kiasi fulani tunashukuru Mwenyezi Mungu japo kwa muda mchache, lakini tumeweza kufanikiwa kwa kiasi fulani, sio kwa 100% kabisa, lakini kwa 80% tunashukuru Mwenyezi Mungu. Asante kwa mashabiki ambao wameweza kuitikia wito kwenye tukio hili, na tunaomba waendelee kutuunga tena kama kutakuwa tena na matukio ya aina hii, wasiache kuja tena kama walivyokuja saizi. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu awabariki kwa sababu wameacha kazi zao, afu wamefanyeje, wamekuja kutusupport. Pia napenda kuwashukuru wachezaji wenzangu ambao wapo mapumziko, lakini waliposikia kuhusu jambo hili hawajakataa, hawajaweza kusita, wamekuja moja kwa, na kama ulivyoangalia tumeingia mpaka uwanjani kama Wachina vile. Unaona? Kwa sababu wamekuja kwa wingi, yani yote ni uitikio. Unajua yote kwa sababu ni wana michezo. Tusingekuwa na michezo nafikiri sidhani kama ungeona watu wote, ndio maana unaona tumeingiza kama timu tatu hivi. Unaona? Yote ni kwa sababu sisi ni wana michezo, tunapenda michezo na tumekuja kumsupport mwenzetu ambaye naye mwana michezo ambaye amekuja huku ili aone kabisa kwa sisi Mbeya tupo vipi, na ndio maana tulikuja kwa wingi na tunashukuru sana. Kwanza napenda sana niseme niwashukuru sana mashabiki na nimshukuru sana Mwamnyeto na Mauya kwa kufikiria kuja kuleta Mbeya hii charity nashukuru kwa kuja kuleta hapa Mbeya, na nafikiri wameona jinsi wana Mbeya jinsi walivyo, na ni jambo la kuwashukuru sana. Napenda kuwashukuru na wanatufundisha na wameshatufundisha kitu fulani ambacho next time kuna kitu kinakuja na sisi.
Nyinyi pia next time kitu kinakuja.
Yeah.
Haukumaliza mechi, lakini pia kiufundi japo ilikuwa ni charity, ilikuwa ni mechi ya namna gani?
Yeah.
Kwa sababu kikosi chako kwa kimesheheni nyota, kikosi cha Bakari na Mauya kwa kimesheheni nyota kweli kweli.
Kama unavyojua, kama nilivyokuambia, hii ni mechi ya kama tunaita kama bonanza vile. Kwa hiyo sio mpaka ucheze dakika zote, unacheza kidogo. Ndio maana unaona tulikuwa tunabadilishana, mtu ameingia lakini anatoka, mtu anaingia lakini anatoka. Yote hii ili kuonyesha kuwa sisi tupo vipi na watu wako tuko wangapi. Kwa yote kwa ajili ya kusupport. Unaona, na kuonekana kwa kila mmoja kwa sisi wachezaji tupo wengi hapa Mbeya. Kwa hiyo mechi ilikuwa nzuri, nashukuru nao walikuja wamejipanga vizuri na sisi tulikuwa tumejipanga vizuri. Lakini matokeo ndio wao wameweza kupata goli mbili, sisi tumeweza kupata goli moja. Lakini yote kwa yote tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa ushirikiano huu wa kuanzia mashabiki, wachezaji mpaka viongozi wa mpira wa mkoa mpaka dada yetu ambaye ni spika wa bunge, rais wa maspika si wa bunge duniani huko, amekuja na yeye kusupport. Unaona, amekuja kusupport kaacha shughuli zake, ana kazi nyingi za kiserikali, za kidunia, lakini amekuja kutusupport hapa. Ni jambo la kumshukuru sana Mheshimiwa Tulia, asante mkuu wa wilaya, asante mkuu wa mkoa kwa kuweza kusupport kuja kukubaliana na hiki alichokuja kufanya hapa Mwamnyeto.
Watano waliofanya vizuri kwa upande wako, kwa jicho lako, watano waliofanya vizuri katika mchezo huu wale watano tu.
Wa kwanza Mboneke. Wa kwanza Mboneke, MC Mboneke ameingia na kupiga na kufurahisha na kupiga shuti moja golini ambalo imeshinda safi sana.
MC Mboneke tumeshindwa kulenga wavu kabisa.
Ya golikipa wangu Rajabu amefanya vizuri. Niseme yani kuwataja najua ni wengi, lakini ni wengi sana.
Kwa hata kwa timu Mwamnyeto pia.
Kwa timu Mwamnyeto nako wapo, nimeona ndio sema Mwamnyeto ndio unaona nimemtaja nani yule MC Mboneke.
MC Mboneke.
Unaona, umeona Rumalisa kunya sauti, afu nani yule asa nani asa nini yule nani
Au Yakuba.
Yakubu.
Okay.
Unaona Yakuba, Yakuba Soni afu Mauya, wote wamefanya vizuri.
Yakuba Soni. Sawa sawa.
Ya, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa Mwenyezi Mungu awabariki, basi aendelee kuwatunza na vipaji vyao.
Nikushukuru wakati wako.
Asante sana.
George Mpole naye amekwisha maliza shughuli katika dakika 90.
Ngoja nimalizane na
George, vipi? Uko sawa sawa?
poa, kwema, fresh kabisa.
Jana nilivyokuona umeshuka hapa nikajua utakuwa timu Mwamnyeto.
Hapana, nilikuwa na support tu, tuisafiri pamoja.
Sawa sawa. Vipi mchezo umeonaje hii leo? Japo mmepoteza 2-1.
Mchezo ulikuwa mzuri. Wameonyesha upinzani, lakini jambo kubwa ni watu wamejitokeza.
Umejisikiaje kucheza na marafiki zako wa zamani?
Mimi nimejisikia vizuri, ndo mpira unatukutanisha. Mpira unatukutanisha mwaka mzima tujaonana.
Kwa hiyo tunavyocheza kama hivi tunakumbushana, tunasalimiana, vitu kama na hivi. Yeah.
Kwa upande wa timu Mwamnyeto, wametoa ushindani wa namna gani kwa nyinyi?
Yeah.
Kwa sababu watu walikuwa wanawatizama zaidi timu Mwamnyeto kwamba ndo watakuwa bora zaidi yenu wakilinganisha vikosi, lakini kwa upande wako wametoa ushindani wa namna gani Mwamnyeto?
Ni kwa sababu ilikuwa ni bonanza, si wenyewe hatujaamua kucheza ile kwa ushindani sana.
Nyie hamjaenda ile 100% ile.
Hatujaamua, tungeamua kwenda 100% tungeshinda magoli mengi sana. Yeah, tungeshinda magoli mengi. Kwa sababu ukiangalia sisi tulikuwa tuna timu karibia tatu. Yeah, hivyo.
Okay. Na kwa upande wa tunasema audience ambao ndio walengwa zaidi katika hili tamasha waliojitokeza, Mbeya ni nyumbani bila shaka. Umeonaje mwitikio wa wana Mbeya na unawaambia nini?
Mwitikio ni mzuri, nadhani wategemee matamasha makubwa zaidi ya haya. Yeah, mwitikio ni mzuri na hivi ndio wanakutana na sisi. Utakutana na mimi wapi? Lazima tukutane uwanjani, vitu kama hivi. Yeah, hii ni nzuri, ni nzuri.
Wana Mbeya na Watanzania kwa ujumla wategemee kumuona George Mpole naye akija na kitu kama hichi.
Yeah, yani wategemee vingi, sio hichi tu, vingi sana, vingi sana. Kuna product nyingi zinakuja. Yeah.
Mwamnyeto Football Club. Mbangula, vipi?
Fresh na kwaje?
Uko sawa sawa?
Niko fresh.
Hongera kwa mchezo mzuri, lakini mmepoteza mbele ya Mwamnyeto.
Yeah.
Unajisikiaje kwa japo ilikuwa ni mechi ya charity?
Nafikiri ni kitu kizuri. Kupoteza ni kitu kibaya, lakini charity walioifanya ni nzuri. Inatupa sisi pia mwanga na nafasi ya kufanya kama hivi pindi tutakapopata nafasi na kwa muda mwingine. Wao wameanzisha, lakini sisi ni kitu bora kukiiga na kuona kwamba tunaweza tukafanya pia kwa ajili ya kusambaza upendo kwa watu wetu wa mkoa wa Mbeya au na kwa mikoa mingine.
Asante sana. Bila shaka anajua namna atakavyojazia jazia, usiende mwepesi mwepesi. Yeye anajua mwenyewe. Apangiwi. Huo umefika na lazima utajazia
Yes.
Umeonaje mchezo kwa ujumla wake?
jazia, utakuwa mzito. Mheshimiwa Spika, nikushukuru sana.
Mchezo ulikuwa mzuri. Mchezo ulikuwa mzuri, kulikuwa na ushindani lakini mdogo, sio kulinganisha na kwenye ligi labda na nini.
Asante sana na kesho tutakuwepo pamoja. Bana, huo mzigo uacheni, anaenda kujaziwa.
Ulikuwa mzuri, tumepata burudani, watu wameenjoy.
Picha pamoja ya Mwamnyeto na Zawadi pamoja na Carlos.
Imekuwa siku nzuri.
Watu
Yeah.
Watu wanasema hawajamuona yule Mbangula wanamfahamu.
tafadhali. Mwamnyeto, Zawadi Mauya, Carlos,
Shida ilikuwa nini leo?
Hapana, ilikuwa yani sio game crucial hivyo ya kufanya utumie nguvu na nini.
picha ya pamoja.
Tulikuwa tunahitaji kucheza na wapinzani wetu tupate matokeo au tusipate matokeo, lakini kikubwa ilikuwa lengo ni charity ya hii game.
Jamani, hii picha muhimu sana. Tunaomba kwa sababu ina maelezo mengi sana. Carlos, sasa ingia na wewe.
So tulikuwa tuna have fun, naweza nikasema hivyo.
Ingia Geno, ingia nani?
Yeah.
Nyinyi kama Mbeya All Stars,
Yes.
Yes.
Mbeya ni nyumbani.
Yeah.
Mwitikio wa mashabiki wa hapa nyumbani umeuonaje?
Mheshimiwa DC,
Unawaambia nini?
Tunawashukuru sana, tunawashukuru sana, wameitikia vizuri, wameitikia vizuri.
Nimejisahau.
Imekuwa surprise kwetu, hatukutegemea kwamba watakuja kwa wingi hivi, lakini wao wametufurahisha sisi, imefanya sisi tuwe na moyo pia, hata kama ikitokea event nyingine basi tujisikie tunaweza tukaandaa na watu wakawa na mwitikio mzuri.
Mratibu wetu ingia sehemu ya chini huko. Huwezi kuja sehemu kwenye picha huko. Tunasubiri na bahasha yako. Tafadhali picha hiyo.
Umepokea simu ya Ally Kamwe?
Nimepokea Morogoro, nitakuwepo.
Mheshimiwa, tunashukuru sana kwa nafasi yako.
Maana alisema tumalize kwanza.
Tunafurahi, tunashukuru, asante sana.
Alisema kwamba utakuwa ni miongoni, kwa sababu yeye ni kocha, utakuwa ni miongoni.
Kesho tunakuja huko kwenye
Morogoro nipo, mbona nimemaliza?
Pia
Morogoro kwa Dikijobu nipo, tukutane Morogoro.
Tunashukuru sana. Wananchi wa Mbeya, mbona kama hawapo?
Unawaambia nini sasa? Unawaambia nini sasa team Kibwana Shomari ambao wao wanasema wao
Mbeya mpo? Mko vizuri?
Wajiandae, wajiandae. Timu
wanasema watakuwa na kikosi kikali vibaya mno.
Mko poa?
na sisi tupo kama timu Jobu, nafikiri tutakuwa na watu ambao kocha Ally Kamwe
Nataka kidogo kutoka kwa Mboneke. Mboneke tafadhali, Mboneke huwezi kuondoka hivi hivi.
Kocha Ally Kamwe.
Mboneke, huwezi kumzaa zako, uwepo ni Mbeya.
anakusanya watu, jeshi la maana. Nafikiri timu Jobu itakuwa ya moto sana msimu huu.
Mboneke popote ulipo.
Tutaenda kuwapa tabasamu watu wa Morogoro. Nafikiri itakuwa ni kitu kizuri sana.
Mboneke popote ulipo.
Yeah.
Mimi nikushukuru wakati wako.
Nashukuru brother.